Karibu tuzungumze na Meja, shabiki wa Yanga. Yapo mengi ambayo yanaihusu Young Africans, tuzungumze na tutazamie mambo mbalimbali ya kimichezo, utayasikia hapa hapa kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kama kawaida niko na Fabian ambaye anahusika kwenye kamera kuhakikisha kwamba tunaonekana vizuri kabisa, mimi na Meja. Karibu tumsikie. Meja, vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Fresh.
Yanga raha eh?
Ah, Yanga raha, naona gusa achia twende kwao. Yeah.
Umeiona namna ambavyo inafanya kazi sasa hivi?
Ya, sio ilikuwa sio kwamba haifanyi kazi, lakini unajua kuna wakati unaweza ukawa mzuri lakini ukapitia kipindi fulani cha changamoto, ndio tulikuwa tunapitia, lakini sasa hivi tuko safi, nashukuru Mungu. Yeah.
Unafikiri ni kwa nini walikuwa na comment mapema sana kwa kocha Said Lemavu?
Tatizo la sisi mashabiki wa Kitanzania tunakuaga sana tuna matokeo na tunajua kila kitu. Kuna wakati mwingine hatutaki kuwa na subira. Subira ndio kitu bora. Uongozi ulivyokuwa unafanya mabadiliko wenyewe ulikuwa unajua kwa nini unafanya. Sasa kuna vitu vingine si kila kitu uongozi unaweza ukatoka nje ukasema hiki na hiki na hiki. Kuna vitu ambavyo vinaenda ndani ya uongozi, kuna vingine vinawekwa public. Kwa hiyo viongozi walishaona pengine changamoto kwa kocha Gamondi, wakaamua kumwajiri huyu kwa sababu huyu haajiriwi kwa sababu ya mapenzi, sio shabiki wa Yanga. Ni mtu ambaye anaenda kupata ajira, na Engineer Hersi kama rais anajua kwamba ikitokea kocha amefanya vibaya lawama zitakujia kwake pamoja na uongozi. Kwa hiyo naamini walitulia wakafanya mchakato mzuri, wakamchagua kocha na wanamuamini. Nadhani hiki tunachokiona ni kile ambacho viongozi wametuaminisha. Kwa hiyo kuna wakati tunatakiwa tuwe na subira.
Yanga imerejea sasa kwenye makali yake, naweza nikasema hivyo, au bado unaona bado inasuasua?
Isuisui haijarejea kwenye makali yake. Yaani iko katikati. Yaani sio kama inasuasua, isuisui, lakini kwenye kile kiwango ambacho Yanga tulikuwa tunaiona bado haijafika, lakini angalau sasa hivi ukiangalia timu, unajua sisi tulikuwa tuna changamoto yetu ilikuwa ni pumzi, yani tukifika dakika 60 ngapi tunakata moto alafu ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoiona Yanga inaenda kwa kasi, inapola mipira kwa kasi na inashambulia kwa kasi. Hiyo ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaiangalia wengi, na mimi ndio nilikuwa naiona Yanga ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Lakini kwa sasa hivi kwa namna ambayo nimeona mechi hizi mbili ambapo tumeshinda goli 4-4, manake umeiona Yanga namna ambavyo inavyo flow, inapola mipira kwa kasi na inashambulia kwa kasi. Kwa hiyo tukienda na mwenendo huu manake timu itarudi vizuri. Na ujue ugonjwa huo unaingiaga kwa siku moja, lakini kutoka inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tuwe wavumilivu mashabiki.
Baada ya mechi hizo mbili Yanga kushinda mechi 4-4, kumekuwa na stori nyingi ambazo zinazungumzwa. Pengine watu wanasema magoli mengine yanafunga ya offside, wengine wanasema sijui mara wanabebwa, sina kuja GSM. Unafikiri ni kwa nini Yanga inapoanza kufanya vizuri lazima kuwepo na sintofahamu ya aina yoyote ile kama ambavyo zinazungumzwa sasa hivi?
Katika maisha unajua lazima tuelewe kila mtu ana vipaumbele vyake. Wewe unaweza ukawa unapenda mtu mweusi, mwingine anapenda mweupe. Kwa hiyo unachokiangalia wewe ni mapenzi yako. Mimi binafsi ninachokiangalia ni ushindi wa Yanga. Uwe goli limefungwa kwa mkono, limefungwa kwa penalti, mimi ninachoangalia ushindi. Kuanza kuargue kwenye matokeo ya timu yangu ninayoipenda, nitakuwa mimi sijielewi. Kwa hiyo anayezungumza atazungumza kwa upande wake. Mwisho wa siku hakuna mtu asiyependa kupata zawadi. Ikiwa kama sisi tunapewa zawadi, tunapendelewa, mwisho wa siku sisi tumepata pointi na magoli mengi. Kusema kwamba eti ile ilikuwa goli, ilikuwa sio goli, mimi sina nafasi hiyo kwa sababu mimi sio referee. Sijachezesha mchezo, lakini nilichofurahia kuona timu yangu inacheza vizuri. Yaani sio tu kushinda. Yaani hata kama Yanga tukipoteza mchezo, lakini kwa kasi ambayo tunaionyesha sasa hivi, tunapola mipira kwa haraka, tunafanya mashambulizi kwa haraka, ndio kitu ambacho ninachofurahia. Swala kwamba magoli yanafungwaje, nani kafunga, alikuwa offside, alikuwa penalty, si swala ambalo mimi yani naweza nikawa niko napenda kulizungumzia. Mimi naangalia Yanga inavyoshinda, siangalii timu nyingine. Kwa hiyo kama kuna shabiki wa timu nyingine analalamika matokeo ya Yanga, huyo ni yeye, lakini nilichoangalia Yanga imeshinda, imeshinda ngapi, ndio furaha yangu. Kwa hiyo hata kama nilipewa zawadi na referee, kwa sababu hakuna mtu asiyependa zawadi. Hakuna mtu anapenda kufanya kazi ngumu. Ikitokea mtu amekuja bwana, mtangazaji wa 10 na ngapi? 15, bwana kuna 50,000 hapa, chukua bure, utaikataa kwa sababu tumepewa. Kwa kama tumepewa zawadi ya goli la penalty, mimi nashukuru.
Tunapokea.
Tunapokea. Hivyo hivyo kwenye vitu vya mpira vipo. Kwa sababu hata huyu analalamika ukiangalia katika matukio ya mechi zao, kuna vitu kama hivyo. Ujue kuna kitu ambacho sisi tunashindwa kuelewa mashabiki pengine na wapenzi wa mpira, kwamba haya malalamiko ya marefari, malalamiko haya hayapo tu kwetu sisi, hata kwenye nchi zilizoendelea wanatumia VAR, lakini bado malalamiko yapo. Kwa hiyo ikitokea mapungufu ya refari au zawadi mtu kapewa kutoka labda pengine na timu kubwa kapewa advantage, watakiwa ushukuru, kwa sababu kuna wakati utapewa, kuna wakati utanyimwa. Kwa mfano kama Yanga tutapewa advantage na timu kama labda JKT, tukikutana na Mamelodi atapewa advantage Mamelodi. Kwa hiyo lazima ujue mpira si mchezo wa haki. Mpira sio mchezo wa haki.
Siku utakosa haki.
Ya, kuna wakati Anaweza akapewa kipaumbele, kwa lazima ujue kwamba kama mimi nilipewa zawadi siku fulani, kuna wakati nitanyimwa. Ni sawa kama ukiwa una kawaida ya kuokota okota hela, kuna siku nayo utapoteza tu. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo. Kuna wakati utafurahia, kuna wakati utasikia. Kwa hiyo hichi kinachotokea kwamba kama Yanga wamepewa si goli la penalty, wamepewa si offside imekuwaje? Mimi sio cha mimi ni furaha yangu, naona timu yangu imeshinda kwa ushindi wa magoli mengi, wala hata kama ilikuwaje. Kuna wakati mwingine unaona wale wanaoshangilia wale watu wa hamasa, wale hawaangalii mpira. Wakisikia goli wanashangilia. Kwa hiyo ukimuuliza kwamba mchezaji alifungaje, yeye ana habari. Yeye anachoangalia tu. Kwa hiyo shabiki yeye kwa kawaida anashangilia magoli. Kwa hiyo mimi ninachofurahi kwamba timu imerudi katika mfumo wake, hata kama tukiwa tunashinda goli moja, lakini Yanga ina place, inashambulia kwa kasi. Ndio Yanga ambayo mimi naipenda.
Ulipata nafasi labda ya kusoma lile andiko la afisa habari wa Simba Ahmed Ally alichokiandika baada ya mechi ya Yanga na Dodoma kumalizika, goli 4 Yanga ameshinda, kwamba kocha wa Dodoma hakuzungumza chochote kuhusiana na offside ambazo magoli walifunga Yanga, hakuzungumza hicho, ila alizungumza ile namna ambavyo walipoteza goli moja lile mbele ya Simba, goli ambalo alisema sio penalty, lakini ilikuwa ni penalty, wao walipata faida hiyo.
Ndio bado narudi kule kule. Mimi siwezi kuzungumzia vitu vya watu wengine. Mimi furaha yangu ninapoiona Yanga inashinda.
Sio wapinzani wenu.
Sasa wao wana maisha yao, kwa sababu Yanga haimtegemei Simba ili iweze kupata ubingwa. Yaani inashinda mechi zake. Yaani ukiwa shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, ukiwa unapenda kuzungumzia timu pinzani, maana unajitoa kwenye reli. Hapo unatakiwa wewe kama shabiki kuangalia timu yako inashinda. Hii mechi karibia ya pili mfululizo tunashinda, ndio kitu ambacho mimi nafurahia. Lakini swala la kusema kwamba kocha wa Dodoma Jiji alizungumza vipi, Ahmed Ally mimi kufurahi kwake sio shida, anaweza akawa amefurahi kwa sababu ameona boli inatembea na agusa achia twende kwao.
Alifurahi, alifungwa na haki.
Anaweza kuwa amemfurahisha kwa sababu kuna wakati mwingine hata unapokuwa referee ukiona boli inatembea sana unaweza ukatulia hivi hata filimbi yako au ipulizi unaangalia boli Yes, boli inatembea.
Unaangalia.
Kwa hiyo kama alizungumza vile sijui, pengine labda ukimtafuta Mecky Maxime labda anaweza akalizungumzia zaidi kwa nini alifurahia, lakini mimi kumzungumzia kwamba kwa nini alifurahia siko kwenye nafasi hiyo, isipokuwa ninachofurahi ni ushindi wa Yanga na timu ambavyo inarudi katika ule ubora wake. Ndio furaha yangu mimi kubwa sana. Yaani ndio naposikia nasikia raha sana kuona Yanga ambayo ile nilikuwa naitamani ndio ile ambayo sasa hivi inafanya vizuri.
Wananchi wanaifukuzia bwana nafasi ya kwanza kwenye msimamo, lakini mnyama yuko pale na anaendelea kufanya vizuri. Meja, unaamini siku moja Yanga itatoka pale ilipo na kupanda pale juu kumpisha Simba?
Kama tukifanya mahesabu ya kwenye kuvunja vidole na mahesabu ya uongo uongo, tunaweza kwa sababu mpira unaweza ukafanya utabiri alafu ukakujia ndivyo sivyo. Kwa mfano sisi wakati tunaanza ligi tulianza timu ikawa iko moto sana, ina flow vizuri, lakini baadaye tukaja kupotea kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo hiki kinaweza kutokea kwa timu yote. Kwa hiyo ninachokiona kwamba ikitokea tunaenda hivi tunavyoenda, maanake pointi tatu zangu mimi ziko kwa Simba, kwa sababu ni timu ambayo nimeionea kwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sina hofu na ubingwa wa msimu, kwa sababu hii timu ya Simba yenyewe haina cha kupoteza. Ipate ubingwa ina excuse. Inaweza kusema kwamba tunatengeneza kikosi hivyo, lakini timu ya Yanga hamna excuse kwa sababu ni timu ambayo ipo kwenye Champions League, timu ambayo, kwa hiyo kinachosubiriwa kwa hamu ni kuiona Yanga ikipata ubingwa. Na Yanga ikipata ubingwa sio surprise, inaonekana ni muendelezo. Lakini kwa Simba hii ambayo ina wachezaji chipukizi, ikipata ubingwa ndio surprise. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba Yanga ina uhitaji ubingwa zaidi kuliko Simba. Simba hata asipopata wala sio tatizo, kwa sababu wana excuse, yani wana maneno ya kuzungumza. Ndio maana wakifungwa wanakuja kwamba GSM wanadhamini vilabu 6, umeelewa? Sasa hivi wanashinda shida usikii hicho wanachokizungumza. Wana akiba ya maneno. Sisi akiba ya maneno Yanga Afrika hatuna, kwa sababu timu yetu sisi ni bora. Yani ubora wetu ndio unaotuhukumu. Namna ambavyo tumefanya mara tatu mfululizo tumechukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo rekodi yetu inatuumiza. Kwa hiyo tukikosa ubingwa tutaumia zaidi kuliko ambavyo Simba wakikosa ubingwa.
Meja, malizia. Kesho mnyama atakuwa dimbani dhidi ya Singida kule CCM Liti. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani na mnamuona mnyama akichukua alama tatu kesho?
Wa kuzizuia Simba na Yanga ni zenyewe. Ukiona Simba amefungwa na timu tofauti na Yanga au Yanga amefungwa tofauti na timu ya Simba, ujue hizo zinaitwa kama nanili, yani kwamba ni changamoto fulani, na mtu akifungwa hapo anajilaumu. Pamoja na Singida kuwa na kikosi ambacho kinaonekana imara, lakini bado huwezi ukawalinganisha na Simba. Kwa hiyo ninachokiona kwamba game inaweza kuwa ngumu, lakini bado unampa advantage Simba ya kushinda. Umeelewa?
Yaani huo ndio mpira kwamba Simba ana advantage ya kushinda. Likitokea lolote maana yake tuangalie kwa sababu ni mpira, mpira una matokeo ya kikatili, lakini bado unampa nafasi Simba kwa sababu ana kila kitu cha kuifunga Singida. Anaweza akacheza sana, akafanyaje fanyaje, lakini mwisho wa siku nafasi kubwa ya kushinda, na kwa sababu kwenye hizi resi za ubingwa unamwona kabisa Simba yuko serious na Yanga yuko serious. Kwa hiyo sioni kama anaweza kupoteza mchezo, japokuwa mimi natamani nione pengine suluhu au amefungwa kwa sababu ndio mahasimu wetu. Akipunguza maana yake anakupa nafasi na wewe ya Jumapili utakaposhinda mechi yako, maana yake nawe unakuwa uko juu. Ndio hicho.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Simba!